UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Kiba wilaya ya Ilala wamefanya kongamano hili la kuwahamasisha watu kupiga kura na hususan vijana. Tuseme katika ngazi kuanzia ngazi ya chini kabisa, vijana hawa sasa wamechangamka kweli kweli. Uchangamfu huu Sheikh Adam umetokana na nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama inavyoonekana ni kwamba sisi tumepokea maagizo kutoka katika ngazi yetu ya juu kwamba tuile na kuwaelekeza wilaya yetu hii ya Ilala katika misingi ipendayo Allah na kuididhia, na kama ilivyo katika jumuiya zetu hizi za JUWAKITA pamoja na JUVIKIBA tumekwisha toa maelekezo, na hususan kuelekea chaguzi hizi za serikali za mitaa, lakini pia na matukio mbalimbali ya kitaifa, kwa sababu kama tunavyojua katika hali ambayo isiyo ya kawaida, sisi kama wasimamizi wa nidhamu ya dini katika wilaya hii ya Ilala tunapaswa kufanya yote yaliyokuwa mazuri kwa mustakabali wa taifa letu. Na kama tunavyojua, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali anapaza sauti kuhusiana na maadili, lakini pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan anapaza sauti kuhusu maadili.
Ahadi na 1,150,000.
Kimsingi ni kwamba kwa viongozi wetu hawa wakuu wa dini na serikali, kwa kuwa wanajitoa na kujitolea kuhakikisha maadili ya nchi hii yanaendelea kuimarika, na sisi kwa nafasi zetu tumeamua kuagiza jumuiya ya kina mama, kuagiza jumuiya za vijana kwa ngazi zote kuhakikisha kwamba wanaitikia wito huu ambao viongozi wetu wakuu wanaweza kuutoa kwetu sisi watu wa chini.
Hizo ni ahadi katika michango yetu kama katika harambee yetu. Tunaomba wahesabu kesho, watuletee hesabu.
Na ndio maana ukaona JUVIKIBA kata ya Buguruni wameandaa dua kwa ajili ya taifa. Lakini pia JUVIKIBA wilaya Ilala leo tuna kongamano hili kubwa, na kongamano hili kubwa manake imekuja kama vile ni kielelezo na ni ishara kwamba sasa tunakwenda katika tukio kubwa ambalo litafanywa na BAKWATA wilaya Ilala tarehe 23 ya mwezi huu wa 11 katika viwanja vya Ukonga pale Magereza.
Walioinuliwa watu mnainuka huku vipi? Kaeni chini, yani safu zitaenea kule.
Msingi mkubwa ni kwamba tumekwenda kuimarisha baraza, lakini pia na kuwafanya viongozi hawa wa baraza namna gani wanaweza wakawajibika katika misingi inayotakiwa, kwani Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anatutaka viongozi wa baraza kuweza kuzingatia vitu vitatu muhimu.
Kaa chini. Yaani huku hatakuja mtu. Samanini, samanini. Naomba mkae chini. Chakula kiko kingi sana. Walioinuliwa ni hawa wazee. Mnainuka vijana huku, nidhamu gani tena hii?
Kitu cha kwanza ni maslahi mapana ya baraza, kwamba sisi viongozi baraza linafaidika nini na uwepo wetu kwenye nafasi zetu. Lakini sehemu ya pili, maslahi ya wale tunaowaongoza.
Hapo mlangoni asiingie mtu isipokuwa katokea huko kwenye mstari.
Kimsingi ni kwamba namna gani wale tunaowaongoza wanaweza kufaidika na uwepo katika nafasi zetu.
Tumeelewana hapo?
Lakini sehemu ya tatu, maslahi ya taifa.
Hapo asiingie mtu kutoka huku isipokuwa atokee huku.
Taifa letu linafaidika nini na uwepo wetu katika maeneo yetu haya? Na ndio maana sisi tunajitoa na kujitolea kuhakikisha taifa letu linapata mustakabali uliokuwa mzuri.
Alafu ndani changamsha huko.
Chaguzi ni chaguzi. Ndio maana tumewaasa vijana wasije wakatumika vibaya katika chaguzi hizi, kwa sababu watu wengi wakitaka kuharibu jambo huwa wanatumia rasilimali vijana, lakini pia wakitaka kutengeneza wanatumika rasilimali vijana.
Keshi ni 92,900.
Na ndio maana tumeamua vijana hawa tuwape maelekezo yaliyokuwa mazuri, wasitumike vibaya kwa ajili ya kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu, kwa sababu amani hii ni tunu, ikishatoweka hapa lazima tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utaona hata mada zilizowasilishwa zimekwenda kuwajenga kiimani zaidi vijana hawa, na kwamba watumie rasilimali ujana wao katika utaratibu ule ule Mungu anaoupenda, na kamu wasitumike vibaya kwa kuharibu amani na utulivu wa nchi hii. Na ndio maana tumelifanya hilo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze vijana hawa.
Wale ambao wanahitaji kufungua akaunti CRDB Bank wako nje pale, unaenda na kitambulisho chako au unaenda na NIDA, unafungua akaunti pale kwa bei cheap kabisa.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu aliongoze vyema na alitulize taifa letu, tuendelee kufurahikia amani na utulivu ambao upo katika nchi yetu hii.
Mwisho kabisa kwa kumalizia, Sheikh Adam, wewe ni kiongozi wa juu katika wilaya, kiongozi wa kiroho kwa upande wa Waislamu.
Naomba watu wanisikilize chakula.
Vijana wako unaoongoza kuanzia katika kata huko, unawaona kwamba wanafuata vizuri maagizo ya Mheshimiwa Mufti, hasa katika masala yale matatu, kuangalia maslahi ya baraza, maslahi ya wanaoongoza na maslahi ya taifa?
Ni kweli vijana wetu haya tumekwisha yatoa kwao na wanayasimamia vizuri, na ndio maana utaona sisi tumewambia andaeni jambo hili, na sisi tuko nyuma tunaona sehemu gani ambayo mnakwenda vizuri na sehemu gani ambayo mnakwenda visivyo, ili tuweze kuwaelekeza. Lakini kwa kila agizo ambalo sisi tutalitoa kutoka ngazi ya wilaya kwa jumuiya yetu hii ya wilaya, lakini jumuiya zetu za kata, kwa kweli ni vijana wasikivu Na watiifu, wanafanya kile ambacho sisi tunachowaelekeza kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo vijana wetu wako vizuri na wanatekeleza yale ambayo sisi tunawaelekeza kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Sheikh Adam Yusuf Mwinyipingu, Sheikh wa wilaya Ilala, tunakushukuru sana na kila la kheri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Asante sana. Amin.
Allah akufanyie sahali zaidi.
Amin. Amin. Amin.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.